Ameishi ndani ya nyumba hii akifichwa kwa miaka 10 sasa, baada ya wazazi wake kugundua ana ugonjwa wa kichwa kufura kwa kujaa maji, yani hydrocephalus. Hali imekuwa hii. Heri Emmanuel hajajua raha ya kucheza na wenziwe wala ya kuota jua.
Siwezi kumtoa nje kwa sababu kuna watoto wengine ambao wako vizuri na hawawezi kucheza naye. Wanapocheza naye mara wanamkimbia, wanamwacha hapo hapo.
Na ndimi za kejeli kutoka kwa majirani zimemlazimu mamake kumficha hata zaidi.
Isitoshe, wazazi wenzangu katika mtaa, ni mimi niliozaa huyo mtoto ambaye ana matatizo na hawawezi kushirikiana na mimi. Wakiwa wanapita pengine wamuone wako nje, yuko nje. Sasa wanaongea maneno ambayo hata siridhiki. Wale wengine wanasema ni family planning, wengine wanasema pengine ni madawa alimpatia mtoto.
Kulingana na Selina ambaye ni mkulima, yeye na mumewe wamechukuliwa vibaya na jamii na kuwatenga kwa kumzaa Heri kwa jinsi alivyombika.
Na hata ikiwa ni hospitali pengine ni mgonjwa, nampeleka usiku. Nikienda naye kule kuna wazazi wengi. Na sasa kila mmoja anafika hapo kwako na kuangalia huyu mtoto amejaa, ameangalia huyu mtoto.
Mara kwa mara amelazimika kumfanyia mazoezi ya viungo mwenyewe kwa hofu ya kuonekana na majirani. Masomo nayo ameshindwa kumpa kwani hata shuleni ametengwa na wenziwe.
Hata siku moja nikaenda jioni saa 12 nimeenda kuangalia mtoto wangu. Kula kwenyewe ni shida. Sasa nilipofika hapo yule mtoto amempatia chakula, kula mwenyewe hawezi. Amefanya tu kutia ule mkono wake ametoa na hakukula tena. Wakaja wakaondoa ondoa vile vyombo wakaenda na siku hiyo nilichukua mtoto wangu. Nikaenda naye nyumbani hakurudi tena.
Hali iliyosababisha afya yake kuzidi kudhoofika, kwani tangu afanyiwe upasuaji wa kuwekewa shanti ya kutoa maji miaka 10 iliyopita hajapata kuonekana na wapasuaji huko Kijabe. Na si Heri Emmanuel tu anayetabika. Katika eneo la Gongoni tunampata Mama Taabu Katana, amembeba mwanawe Ana, pia aliye na shida ya hydrocephalus. Ana mwaka mmoja unusu, lakini anaonekana kama mtoto wa miezi tu.
Lakini hata sasa hana chochote anafanya, hata kuinua mkono hajui.
Licha ya taabu ya maradhi haya, tatizo kuu ni alivyotengwa kwa kumzaa. Kwanza ni mume wake kumtoroka
Nilipozaa mtoto alikuwa mtoto hataki, hamtaki. Mtoto ameniachia mimi. Kwa huyo mtoto kama utamfanyaje, kama utamfanyaje ni shauri yako. Mimi nenda zangu shamba. Shambani kwake kuna bibi yake mdogo.
na kuachiwa jukumu la kumlea Ana peke yake.
Watu hapa karibu hawezi kubali mtoto kama huyu. Wengine wanasema kama ni mimi nikamaliza na dawa.
Lakini hali ambayo imempa motisha wa kumtafutia matibabu na kuwa na matumaini. Na licha hali ya ufukara na majukumu ya malezi ya wana wengine 7, ana matumaini.
Lakini mimi nasema mimi nampeleka popote. Hata kama ni ng'ambo. Nikiambiwa niende nitaenda. Ni vile sina mamlaka.
Hali hii ya jamii imewaweka kibindoni wazazi ambao hata wamewatengea wana wao vyumba maalum wasionekane, bila kujua kuwa hali ya kuwaficha imeelekea wao kukosa matibabu yanayostahili na kuwa wanaweza kupona na kuwa muhimu katika jamii zinazotenga.
Sehemu yangu mtoto namchukulia vizuri kwa sababu najua ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Namlea vizuri, namhangaikia.
Mfano mkubwa ni David Kariuki. Ameugua ugonjwa wa hydrocephalus, lakini ukakamavu wa wazazi wake ukamsaidia kupona na sasa ni daktari wa upasuaji anayesaidia jamii. Yeye na wafadhili wa eneo hili wamejitokeza kuhamasisha jamii dhidi ya kuwaficha wana wao na kuwapeleka kwa matibabu
And nikaenda secondary without any problem, college and without any problem.
Huwa tunajaribu kuwafundisha kuwa ni watoto wa kawaida, na wakipatikana mapema kutoka majumbani, imepelekwa kwa matibabu, mtoto huwa anakuwa kama kawaida, anaendelea shule.
ili wanufaike na kuja kuokoa jamii ambayo sasa haiwajali. Agnes Penda, KTN Leo, Malindi.